Na mtazamaji wa Global TV, as I told you, tupo pande za Kisarawe, Chanzige Sekondari na Chanzige Primary School. Ujio maalum katika MIRIAM ODEMBA FOUNDATION, na nipo na CEO, the founder wa MIRIAM ODEMBA FOUNDATION, MIRIAM ODEMBA mwenyewe. Sio mambo vipi?
Salama kabisa.
Kwanza hongera kwanza kwa hii project yako ya MIRIAM ODEMBA FOUNDATION na msaada kiujumla ambao unaotoa kwa wanafunzi na wanafunzi kiujumla. Kwanza hongera kwa hiyo.
Asante sana. MIRIAM ODEMBA FOUNDATION ni taasisi yani ni ndogo ambayo ni mwanzo nimeanza. Sio kama wenzangu. Hii ni taasisi ambayo ni mpya kwa Tanzania. Nimesha launch hii taasisi yangu, nimeifungulia Paris. Nili launch Paris, lakini sasa hivi pia na vibali vyangu ambavyo nimepata certificate ya NGO ni foundation na nimeweka pesa kwa sababu ni kitu ambacho nimesema ngoja nifungue, masponsor tu watakuja. Ni kitu ambacho nimepitia hali, yani nimepitia hali ngumu ya maisha. Unaona? Sijapata.
Naam, wazazi wako, baba yako, mama yako hakuweza kukuendeleza kielimu, lakini baada tu ya kuingia kwenye mashindano ya urembo ya Miss, ukaweza kujiendeleza mwenyewe. Kwa maana hiyo, hichi ndio kitu ambacho kimekusukuma wewe kuanzisha hii MIRIAM ODEMBA FOUNDATION na kutoa misaada kwa wanafunzi.
Ndiyo, hicho ni kitu kikubwa sana kwa sababu nimekuja kuangalia MIRIAM ODEMBA nina kila kitu. MIRIAM ODEMBA nimebarikiwa uzuri, nimebarikiwa yani kama jinsi mnavyoni support wa Tanzania kila siku mnanisifia MIRIAM ODEMBA mbona hazeeki, MIRIAM ODEMBA anazidi tu kuwa kijana. Lakini hivyo vitu vyote nilikuwa napata sifa kutoka for fans wa Tanzania na ni very good ambassador kuitangaza nchi yangu ya Tanzania. Lakini yani nimetembea nchi nyingi sana, nimekutana na watu maarufu wengi sana kama MIRIAM ODEMBA. Nimeitangaza nchi yangu ya Tanzania. Nimeitangaza nchi yangu ya Tanzania ni sababu nimepata elimu kutoka kwa Mungu. Nimepata elimu sio ya darasani, lakini nimepata elimu ya ni elimu, nadhani ni elimu kutoka kwa, ya, ni ya maisha. Nimepata elimu ya maisha. Yeah.
Okay, ni wachache sana ambao wanakuwa na moyo kama uliokuwa na wewe, afu ni mastana wana uwezo. Una kipi cha kuambia?
Kwa mastaa wengi ningependa yani kuambia, yani hii ni chachu. Kama mimi MIRIAM ODEMBA nimesema ukweli wangu na nimefungua foundation, tusione aibu. Kuna watu wengi hawajasoma Tanzania. Kuna watu wengi hata hawajui kuandika A au B. Unaona? Sasa wale ambao hawajui kuandika, kuna wamama wako, yani watu wazima bado hata hawajui kusoma. Na hiyo inajulikana even in the UN, kwenye UNESCO. Yani hivi vitu havina siri. Vitu vipo dunia nzima, yani vinaeleweka. Sasa haitakiwi tuwe na siri kuficha, yani kuficha hali ya elimu. Vitu yani mastaa kama mimi au mastaa wengine wanaoniangalia wawe chachu kuwasaidia watoto wakina mama wale ambao hawana elimu, kuweka elimu iwe juu zaidi. Kwa sababu pia ukiangalia kwa nini nchi nyingi mabara ya Afrika tunakuwa maskini? Ni kwa sababu ni ya elimu pia. Sio kama wenzetu wa nje. Sasa sisi ambao kama mimi naishi nchi nje, naishi nchi ya Ufaransa. So yani kuna elimu fulani nimepata kule. Sasa nataka niilete ile elimu niliyopata kule nije kuwafundisha pia wadogo zangu. Na kwa nini nimefungua hii MIRIAM ODEMBA FOUNDATION? Ni kuwasaidia pia wanafunzi, wakaka, wajane, wakina dada kupata elimu na zaidi na zaidi. Kuna vitu vingi sana wa Tanzania, kuna vitu vingi wa Tanzania hawaviongelei. Kuna siri kubwa sana. Unaona? Sasa hivyo yani hizo siri ambazo yani za maumivu na watoto wanaoniangalia, unaona, lazima yani tuwafichue ili sisi tukitoa siri zetu, kama hivyo nilivyosema nimeishia darasa la 7, lakini nina elimu ile ya maisha na kitu cha kujiproud kwa sababu mimi nimeacha alama, unaona, na hii alama yangu mtoto kama huyu itamsaidia kufanya vizuri.
Okay. Yeah. Tukitoka kwenye hii foundation yako, Miriam Odemba, umekuwa ukiishi nje ya nchi na umekuwa ukienda nje ya nchi katika shughuli zako mbalimbali na umekuwa ukikutana na watu maarufu mbalimbali. Moja kati ya watu ambao umekutana nao hivi karibuni ni Kanye West pamoja na mke wake Kim Kardashian. Na baadhi ya watu wakaanza kuzungumza hivi na vile, maybe labda kuna project ambayo inaweza ikaja kati yako wewe na hao watu wawili. Hebu tudadavuli ama tujulishe, baada ya kukutana nao wale watu, nini kipi hasa kinakuja ama hakuna chochote ambacho kinaendelea cha kimaendeleo zaidi?
Yani organization yangu kuna vitu vingi vikubwa vinakuja. Yani sitaki kujisifia kusema oh, najuana na Kanye West au najuana na Kim Kardashian au najuana na Naomi Campbell, najuana na watu wengi sana. Lakini mimi nataka kitu yani nikija kukifanya kama hivi, nimewa surprise wananchi. Nimekuja na MIRIAM ODEMBA Foundation. Sasa wasubirie vitu vingi kwa sababu kupitia connection yangu na kupitia na connection ya organization niliyokuwa nayo na kupitia yani Watanzania wenzangu, mimi siwezi kusema nina pesa sana, lakini nimejitoa kile kidogo nilichokuwa nacho kuwasaidia walengwa ambao hawana. Naomba pia niweze kupata nguvu kutoka kwa Watanzania wenzangu, kwa wasanii wenzangu, kwa mamodo wenzangu, na wale matajiri wa Tanzania waweze kunisaidia, waweze kusupport MIRIAM ODEMBA Foundation. Yes.
Tumalizie, umemchukua Miss Tanzania namba 2, alishika nafasi ya pili, umemchukua umemweka kwenye organization yako. Kipi hasa ambacho kimekuvutia mpaka kumvuta kwenye MIRIAM ODEMBA?
Nimemchukua Queen Magesi. Nimemchukua, nimeona ana potential. Sasa kuna vitu vingi nataka nije kufanya Tanzania kwa sababu nimekaa sana nje. Sasa hivi nataka nirudi nyumbani nije kufanya vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia watoto hawa, yani taifa la kesho. Unaona, wanaonihitaji na nasumbuliwa sana na wadogo zangu hasa kwenye Instagram, Facebook. Unaona, kwa sababu jamii sasa hivi iko mitandaoni. Sasa zamani jamii yangu mimi ilikuwa kwenye magazeti.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.